Na mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni Lumumba jijini Dar es Salaam, ofisi ndogo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo makamu mwenyekiti wa chama hicho Philip Mangula leo pamoja na balozi wa Zimbabwe Anselm Sanyatwe wapo hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari. Ni jambo gani ambalo litakwenda kuzungumzwa na kitu gani ambacho ni kitajiri? Tafadhali endelea kutazama Umoja TV.
Naamini mtajiuliza kwa nini leo? Uamuzi wa SADC ilikuwa ni kila tarehe 25 ambayo ni kesho, nchi zote zitoe sauti kuhusu vikwazo vilivyowekwa Zimbabwe. Kwa nchi zote kesho, kwa hiyo ni ya kidola ya kiserikali zaidi. Hata Zimbabwe kwenyewe kesho ni siku ya mapumziko. Sasa tukafikiri ni vizuri sisi kama chama, kwa sababu mahusiano ya kwanza ya nchi hizi ilikuwa ni baina ya vyama, serikali hazikuwepo wakati huo. Vyama vya ukombozi wakati huo vilikuwepo vikitafuta serikali zinazokuja. Sasa kwa uhusiano huo wa muda mrefu wa kivyama na kiserikali, ndio maana tukaona tutoe tamko la azimio la vyama vya ukombozi vilivyofanyika mwezi Septemba mwaka huu huko Zimbabwe. Nasema tamko la CCM na azimio la vyama vya ukombozi vya kusini mwa Afrika la kutaka Zimbabwe kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Mnamo tarehe mkutano wa vyama 10 vya ukombozi kusini mwa Afrika ulifanyika tarehe 9 mpaka tarehe 12 Septemba mwaka huu nchini Zimbabwe. Pamoja na mambo mengine, uliazimia kupaza sauti kwa pamoja kuitaka jumuiya ya kimataifa kuondoa mara moja vikwazo walivyoiwekea za Jamhuri ya Zimbabwe tangu mwaka wa 2000. Kwa kutambua jukumu letu katika kuimarisha umoja, mshikamano na wa Afrika na kuendeleza mapambano dhidi ya ukoloni mamboleo, kupiga vita ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote, pamoja na kuimarisha uhusiano mwema wa vyama vyote vya siasa vya nchi nyingine vyenye itikadi kama CCM ambavyo kweli vinapinga ukoloni, ukoloni mamboleo, ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote. Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa vikwazo dhidi ya watu wa Zimbabwe ni mwendelezo wa fikra na matendo ya uonevu na ya unyonyaji kwa Waafrika. Watu wa Zimbabwe wameonewa kiasi tosha, na sasa tunaazimia kuwa uonevu huo ufike mwisho.
The decision was taken by the SADC former liberation movements when they met in Harare, sorry, in Zimbabwe, but in Victoria Falls. They then set a resolution that the region must speak with one voice. The region must express their anger with the continued onslaught by the Western capitals on Zimbabwe through the imposition of sanctions on Zimbabwe. These sanctions were imposed to start with by the European Union as a follow-on to the bilateral dispute between Zimbabwe and Britain. The dispute has emanated from the land reform program that was taken by the government of Zimbabwe in 2000.
Remember, back at home, 75% of land, and to be precise, arable land, belonged to the minority white farmers. And the black majority were only remaining with the remainder. And therefore, the government took a decision to repossess our land. The war for liberation was fought to liberate the land, and it was focused on the land issue. And that triggered the bilateral dispute between Zimbabwe and Britain. Then Britain had to escalate its campaign to the European Union. And in 2002, European Union imposed what they termed targeted sanctions on Zimbabwe. They also escalated their campaign to their allies, this time to the United States. And the United States of America also imposed sanctions on Zimbabwe under the Act ZIDERA. In brief, these sanctions, though they may be termed targeted, it then restricted and barred any international financial institutions, including other banking sectors, from assisting Zimbabwe financially. If any institution would endeavor to do so, they will be severely punished by the United States under ZIDERA. And therefore, the effects and the impact back at home are basically affecting the ordinary people, the children, women, and mostly the disadvantaged, will have then created shortages in various sectors of the economy, also crippling the economy from recovery. And therefore, under the leadership of His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli's leadership of the recently held SADC summit, a bold decision was therefore taken that set aside 25 October as a regional day for the region to express their anchor in solidarity with Zimbabwe and the call for unconditional lifting of the illegal sanctions. And hence today we are here. The program has been kick-started by Chama cha Mapinduzi, the ruling party of the United Republic of Tanzania, leading to the main event to be held tomorrow at Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Umoja TV, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Philip Mangula amemaliza kutoa tamko azimio la vyama vya ukombozi vya kusini mwa Afrika la kutaka Zimbabwe kuondolewa vikwazo vya kiuchumi ambayo kimsingi litakiwa litolewe kesho tarehe 25. Kutoka hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, mimi naitwa Esau Gori na Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.